Alhamisi ya leo nimesheheni mambo mbalimbali, lakini la kuvutia kuna wanafunzi wa kidato cha sita wa shule ya sekondari Ilboru ambapo wamefanikiwa kutengeneza robot ambayo inaweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi pamoja na kijamii. Uhali gani usiku wa leo mtazamaji wa TBC1, hizi ni habari za uchumi na biashara ambapo tunaelezwa wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja BPBA ameanza utaratibu mpya wa kuruhusu kampuni za nje ya nchi kushiriki kwenye zabuni za kuagiza mafuta kutokana na uwezo wa kifedha wa kampuni za ndani kuwa mdogo. Kaimu mkurugenzi wa PBPA Raymond Lusekelo amesema utaratibu huo utaanza kwenye zabuni za mafuta ya mwezi wa 5 ambapo wanatarajia kuleta ushindani ambao utapelekea bei ya mafuta kushuka. Lusekelo amesema kuanzia Januari mpaka Aprili mwaka huu ni kampuni 4 pekee ndizo zimekuwa zikishiriki kwenye zabuni za mafuta zinazokuwa zikitangazwa, huku kampuni nyingine zikishindwa kushiriki kutokana na kukosa mtaji.
Kifedha wa makampuni ya ndani umekuwa ni mdogo, na hata wakati wa